Jambo lingine ambalo ningependa kulizungumza ni swala la ndugu yetu Bumbuli. Kumekuwa na maelezo mengi sana watu wakizungumzia kwamba Bumbuli tumemwacha na hatutilii maanani swala la Bumbuli. Napenda niseme tu kwamba Bumbuli mfanyakazi wa klabu ya Young Africans ambaye alifungiwa, nasema tu kwamba tumekata rufaa kuhakikisha kwamba haki inatendeka. Na maelezo mengi siwezi kuyazungumzia kwa sababu swala hili kwa TFF na ni matarajio yetu kwamba makubwa kwamba yatapewa majibu. Lakini kwa nini nimelizungumzia hilo? Chimbuko lake kubwa lilikuwa ni kwa mchezaji Morrison, ambapo sisi kama klabu ya Young Africans kama mnavyofahamu tulishapeleka maelekezo yetu kwenye shirikisho la mpira wa miguu, complain, malalamiko kwamba tuna wasiwasi na mkataba wa mchezaji Morrison, wote mnafahamu. Lakini mpaka leo hii tunavyozungumza, ndugu zangu, hakuna majibu. Sisi tumepewa kwa barua, tukapata majibu ya barua kwamba tumepokea, lakini mpaka leo hii swala hilo halijazungumzwa. Sasa unakuja kushangaa swala la wahusika wengine wa pembeni linazungumzwa na kutolewa majibu hapo hapo, lakini swala la mlengwa wa jambo hili hakuna majibu, wala hakuna kuitwa kwenye kamati, wala hakuna kuambiwa. Jamani, mkataba feki huko pale. Sasa tunaomba tupate majibu ya kwamba tuitwe, tuthibitishe kwamba kweli kuna mkataba feki, maamuzi yatolewe. Tunamaliza ligi, hakuna maamuzi yoyote ambayo yametolewa, hata sisi kuitwa kuja kusema kwamba Yanga tunaomba basi mtoe uthibitisho wa huyu mchezaji. Lakini sambamba na hilo, kama mnakumbuka, kamati ilisema arudishe fedha kwenye klabu ya Young Africans. Kamati ilisema arudishe fedha kwenye kamati ya kwenye klabu ya Young Africans. Hadi leo hii hakuna maelekezo yoyote kutoka shirikisho la mpira wa miguu Tanzania kwamba Morrison analipa au ameshalipa kwao au atalipa. Lakini likitokea swala la Yanga, unasikia mtakata kwenye gate collection on the spot, no, hakuna mjadala kama Yanga anadaiwa si na nani na nani kwenye gate collection. Sasa tunajiuliza sisi tunatakiwa kweli tuwe katika ligi hii au hii ligi haitufai? Kwa hiyo kusema kwamba ni vizuri tuje kwenye public tuzungumze haya mambo, hatuwezi tukawa tunavumilia. Lakini kikubwa ni kwamba tunaomba majibu ya swala la Morrison, tunaomba rufaa yetu ya mfanyakazi wetu Bumbuli, mambo ya siku hizo. Lakini tuna pending issue nyingi ambazo atazizungumzia katibu. Lakini nasema kwamba mwisho wa siku tunataka fairness. Kwa kumalizia, kwa upande wangu napenda niseme kwamba tunaomba kama klabu ya Young Africans, sisi ni waumini kabisa wa utawala bora. Ni waumini wa utawala bora. Tunaomba na wenzetu upande mwingine, kwa maana ya shirikisho ambayo wamepewa dhamana na Watanzania wote kusimamia mpira wa miguu, tunaomba na wenyewe waumini wa utawala bora, kwa maana ya kwamba kuchezesha fair, kuwa fair kwa vilabu vyote. Kama ni correspondence wafanye kwa wajibu. Hiyo ndio maana ya uongozi. Kama kuna mtu amekuletea barua unamjibu, kama kuna jambo unalitekeleza. Lakini mwisho napenda niseme kwamba kesho nategemea kuwa na mechi, tunaamini kabisa kwamba fairness itakuwepo. Kama fairness haitakuwepo, kama kamati ya utendaji tutaamua vinginevyo katika ushiriki wetu wa Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Geoffrey Mbilinyi, ni CEO wa GNM Cargo ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Kwa kifupi, kampuni ya GNM Cargo imeanza mwaka 2010 ikiwa na ofisi nchini China, mji wa Guangzhou, na Tanzania, mji mkuu wa Dar es Salaam. Baadaye tukaja tukafanikiwa kufungua ofisi nyingine nchini Uganda. Kwa kipindi hicho tulianza na wafanyakazi nchini China, tulikuwa na wafanyakazi watano, na Dar es Salaam tulikuwa na wafanyakazi mmoja. Tukaja Uganda tulikuwa na wafanyakazi kama watano. Lakini kufikia sasa hivi GNM Cargo tuna wafanyakazi zaidi ya 200. Kwa hiyo tumeweza kuwahudumia wateja wengi sana kwa wakati mmoja.